Wa gospel kwa sababu ya mistari yake na jinsi anavyopiga mziki. Karibu sana sana Jowie, na hiyo story ya Nyashinski wa gospel ulichukulia vipi kwanza?
Asante bana. Nashukuru lakini Nyashinski abaki Nyashinski.
Jowie,
Awe Jowie.
very good. Anyway, karibu sana ndani ya Milele FM. Interview yako ya kwanza ya Milele?
Naam. Asante sana Chris by the way. Nashukuru, I'm humbled.
Man, kukupata sio rahisi bro.
Yeah, it's a blessing. Meneja.
We, nilikuambia kwanza vipi Jowie, nienda kwa DM yako.
Meneja.
Jowie ni aje? Mimi naitwa Chris, I need to interview you. Ukaniambia okay, I'm in studio. By the way, or at least I thought utaniletea ustaa, ukani reply ukasema yuko studio, please talk to my manager. Ukanipa namba ya mtu mwingine sijui kutoka wapi.
Huyo.
Nilimpigia simu, hey, hello. Ah. I'm like, who is this man? Alafu mwisho akanipa namba ya manager.
Unajua nikiwa studio hata simu weka mbali.
Okay.
So I think nilikosea namba moja.
Yes, ulikosea.
Lakini finally ulipata.
Nikapigia manager bana. No, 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 he cannot do it right now. Hey.
Unacho.
Well, but it's okay. Finally hayawi hayawi huwa umefika ndani ya studio. Karibu sana.
Humble, humble, humble kabisa.
Jowie, before tuende mbali. Jowie alikuwa nani before everything that happened? Before bro, ulikuwa kwa headlines for how long? Kwa magazeti?
Hata sikumbuki bro.
Tushazoea wanasiasa kuwa kwa ma headlines, lakini wewe ulikuwa kwa ma headlines bro.
Mwana wa Mungu sasa.
Way.
Tena mwanasiasa.
So before that, who was Jowie?
Aha.
Jowie alikuwa nani? Tunataka tumjue Jowie kabla wakati wa magazeti na everything that happened.
Jowie alikuwa tu young man mwenye ana hustle.
Okay.
Nilikuwa nafanya kwa kampuni ya security nje, ya military.
Okay.
So when I was done I came and then kukakuwa na storms kidogo.
Okay.
But Jowie knew how to sing when like kutoka nikuwa young. Ilikamka ni gift yani niseme.
So Jowie, wewe umepitia training ni nini za military or not?
Kama kawaida.
Hii ni army military gani wanachagua watu wafupi? Kwa sababu hapa Kenya
Ni ufupi ndo unapeleka vitani ama ni akili na
bas, hapa Kenya ndo sijui kwa nini hapa
siku hizi wako, siku hizi naona malikobea wengi pia. Ni baraka, acha apate kazi kama anaweza sichague.
ni baraka. So Jowie, before everything you haukuwa unaishi Kenya, sio?
Vile nimaliza kusoma mimi nilienda.
Ulienda wapi haswa?
Siwezi sema.
Okay. Ulienda direct training. Lakini
Nilienda kwanza nikatulia. Ndio nikasik. Nika apply blah blah blah.
Uka apply military ukapata.
Yeah.
How long have you been doing that?
Over 8-9 years hapo.
8-9 years. So how often ulikuwa unakuja nyumbani Kenya wakati huo?
Siwezi sema, naweza kuja maybe kama nimekaa sana labda mwezi. Kama nimekaa sana sana hapa.
So we makazi yako ilikuwa nje ya nchi, sio?
Yeah.
Okay. Okay. So apart from Jowie, kazi ambazo ulikuwa unafanya, ulikuwa family man ama ulikuwa bado kijana unaruka kwanja una enjoy maisha?
Kwa mlevi, kwa mlevi.
Eh?
Kwa ile si ile ulevi yenye tumezoea lakini ile ukitoka job unataka kutoa stress na hiyo stress hujui ni gani.
Okay.
So ningekaa hata siku 3 kikunywa.
You're not serious. Ulikuwa unakaa siku 3 unapiga drinks.
Na ukifika kijani pia unaitwanga.
Most of the times wewe ndio ulikuwa unanunua ama marafiki?
Nimesikia fununu nilikuwa nanunuliwa sasa. Sijui nani alikuwa ananunua.
So wakati ambapo ulikuwa mtu wa kuruka party, sherehe sherehe, the most amount of money ambayo ushaitumia kwa club ni ipi?
Wewe wacha.
Ni ngapi?
Siwezi ongelelea hiyo kwa sikumbuki.
Au kumbuki?
Lakini nimetupa mob.
Umetupa mob.
Nimetupa. Hata kwa wanawake nimetupa hiyo, sitakudanganya.
The most ushaitumia kwa drinks ni ngapi? Hiyo bado
Hata ndugu yangu anatupa saa hii.
lali. So pesa ambayo ushaitumia mpaka ukasema, "Ai, this is too much. I need to check myself."
All I can say ni nimejiquestion time ya kukunywa kwa sababu ya vile nilikuwa natumia do, but at that time again inategemea na season na kenye Nilikuwa nafikiria na kile nilikuwa nafanya.
Okay.
Most of it mi kwangu ilikuwa ku ease up anxiety ya kutoka umetoka kazi umekuja nyumbani. Hiyo ni sura nyingine sasa unaweka.
Okay.
Those are two faces. None.
So kutoa ile stress ya kazi kule,
Lakini sasa itoki kwa sababu tena ukiamka ukifikiria utaipata imeenda, imekuja na kabeshte kake inaitwa hangi, so lazima tena uamke tena.
upige tena.
Yeah, and I was still praying, but I was not close to God as you get.
So at that time were you, do we say ulikuwa addicted ama bado alcoholic? Ulikuwa umekuwa alcoholic ama haukuwa, mlikuwa karibu pale?
I was a balanced alcoholic. Ningejua limit yangu.
Okay.
Ngumu kunipata nikistaga ama sijui umeshikwa na sijui umefanya nini kwa bar. Ilikuwa as unakunywa kulingana na mfuko wako na kulingana na tumbo yako.
So ulikuwa unakunywa kadri, lakini ulikuwa unapiga sana.
Sana sana sana.
Then life changes, pa, just like that.
Yeah, storms huwa na of course inaku silence kama kawaida, because everything is taken or everything goes off from so-called friends, from so-said finances, from any apparatus that you could call home or you could call your own or yours.
Okay.
You get, as in human beings wako so fast in denying somebody when they're in trouble.
So okay. Okay.
And that's how fast they'll still take away anything that they think will benefit them. So, man eat man society, as in. Kila mtu alikuwa anataka kubenefit at that time. Hata ule mwenye alikuwa anacheka na wewe jana ndio sasa anasema vile wewe ni mbaya wakati huo.
In fact tutaenda pale, lakini Jowie, lazima twende.
Tusiende.
Jowie, before everything happened, hatuwezi zungumzia, ni mambo ya kotini, haturuhusiwi kuzungumzia, lakini before whatever happened, ni nini ambao ulikuwa nacho na ulipoteza?
Asante.
Vitu ambavyo ulikuwa navyo ukasema mazee, you lost this and this, kwa sababu watu huwa ni rahisi kusema lost everything, but hii everything ni nini?
When something like whatever happened happens to you, you even lose yourself. And if you lose yourself, you lose it all. So that's when I everything. Because again, at the end of the day, hakuna kitu tuko nayo hapa belongs to us.
Okay.
Hizi zote ni desires zetu tumeomba God, na by his grace na mercies ametuprovidea. Una get? Yeah, so siwezi sema ati those are the things zenye me losing myself was everything.
By losing yourself unamaanisha nini? Unajua kuna mtu ambaye anasikiza sasa hivi anasema losing yourself, what is that? Ni nini hiyo?
Losing yourself is not understanding yourself, not knowing yourself, thinking whatever you're doing at that time, like pleasing people or having a pool of friends or a crowd of people around you all the time, and there's nothing productive mnafanya.
Okay.
Unaget? I'm not saying that every meeting ama every indulgement I was doing there was nothing important. Actually, there were some productive things that we would do. Hata zingine kibiashara pia. And they would work out eventually vizuri sana actually.
Okay.
Even better.
Okay.
Because hapo tena mmepatana, akili ni mob, mna brainstorm, things would work, things would not work. Wishy washy. But lazima ujirecognize. Kuna venye mi naweza kuwa nakunywa vitu zenye siwezani na mfuko yangu, ama nimekaa karibu na wenye wanaweza, mi siwezi.
Okay.
Then inakuwa shida wakati wale watu hawayuko. Una get? So you have to understand yourself that you have to be comfortable even when, kama mi nilikuwa uncomfortable sana having a pool of friends and now they're not there, I felt uncomfortable.
Umezoea bana, unasema hata ulikuwa unakaa kwa club siku tatu, marafiki mnaruka kwanja, mna enjoy, but all of a sudden baada ya wewe kupitia ile changamoto wote wakasepa.
Sidhani hata nilikuwa na mabeshte.
Tukirudi acha tuizungumzie. Tukirudi ningependa kujua your turning point na story ya urafiki, kwa sababu pia nilikuwa najiuliza maswali juzi tukiwa ndani ya studio, niliuliza wanaume wanne, mimi mwenzangu hapa Ray, DJ Big Sam, niliuliza, do you have a friend?
Wakakwambia nini? Kwanza Ray alisema nini?
Ray alisema kweli hana, hana.
Hamna.
Safi. Lakini ukweli hausemi kwa mwenye ata feel baya feel vibaya, lakini ni ukweli.
Ni kweli hamna.
Hamna marafiki.
Wapi?
Na Joey, wewe ufikiri kwamba labda kile ambacho kilitokea kidogo ndio kiliwaogopesha rafiki zako wakakimbia?
Ah,
Rafiki yangu, ufikiri labda kidogo walishtuka kidogo, na da, tukikaa na huyu jamaa kidogo tutaingia pia kwenye
wapi? Wao hushtuka kuona hizo movies zenye wanaonaga, akiona huu star, huu actor ameact the same same movie, amefanya kitu ingine, ye uhepa hiyo movie ama ndio huwa anaiona zaidi.
Unaiwatch?
Na tena hii ni speculation, una get?
Sio, yeah.
Ndio maana hata sitaki kuiongelea hiyo, tunachia Mungu, na ndio maana hata tusiongelee, una get?
Lakini marafiki hawako.
Hakuna hiyo jina ilikuja na missionaries ama mambo tulisomea sijui shule.
Wacha tuizungumzie vizuri tukirudi. Kama kawa, kumbuka ni BangaizaReloaded na kama kawa.
Hatuielewi venye, una get?
Lakini we're not talking about friends, we're talking about friends.
Ndio nakwambia ni scam kweli.
You lost. Wewe ni mtu ambaye umezoea kuhang out na marafiki, sio? Alafu wewe ukakuwa kwa ile kitu, all of a sudden marafiki hawapo.
Ni kama mkuu wa watoto wadogo mmoja aji nini?
Ajiendee haja ya nyuma.
Ajipupuie, alafu sasa nyinyi wote mhepe.
Badala ya kumsaidia.
Na hata nyinyi wote mnaweza pupu, mna get? All of you guys are capable of being in the same situation.
Oh.
You get? Chris, anybody can be in any situation. Tuko in the world. Na si tuko okay, tunasema tuko hapa kukaa.
Okay.
But in real sense it's a journey. Na kwa safari haukosi bumps, roadblocks, potholes. Sasa taya moja imetoboka. Why are these people?
Okay.
Hata ile yenye inafaa kuwa road assistant hakuna. You get? So how do you expect me to call you my friend and you're only there for me because you know senye wewe utakuwa na shida, you want me to be there. What if I can't be there? You want something in return. You're there because you want something in return.
Lakini hamna mtu ambaye atakuwa kwa maisha yako kwa sababu anataka kuwa kwa maisha yako.
Ah, wapi?
Hata meneja hapo.
Meneja, wewe meneja, hebu jiongelee.
Anyway.
Meneja ako hapa kwa sababu ya cheda, si nini? Kasi wewe nikuulize.
Yes.
Wewe ni manager, si ndio? Si umesema wewe ni manager hapa? Ni nini inakuvuta
Kiasi.
Msanii mkubwa sana na maneja.
hapa? Najua eh. Sasa susu kama aleti macoins wewe vipi? Acha kutuenjoy Chris. Hata Ray angekuwa amekaa hapa hivi kasi cheda.
Kasi sio pesa.
Yeah, we all looking for it. Tumeomba God for the desires of our hearts, which is everything good.
Okay.
But I come hivyo venye na come. So at the end of it all, as tunatafuta do, ka silent na wewe, brainstorm, ongea na Mungu wako, haijalishi.
What was the turning point? Ukiwa ndani, ulikuwa kule ndani for 16 months?
Yeah, kinda.
16 months, hiyo ni mwaka mmoja na miezi kadhaa. Turning point yako ilikuwa wapi? When you realized now, I need to change things.
No, I just chose that I realized ama nilikuja tu kukumbuka kwamba God anapenda quiet place. Na most of the time ukiangalia manabii nani walikuwa wanaenda kwa mlima kuomba mali, kwa mlima mwezi kawa tumia. Mali quiet. Hata unaweza brainstorm kitu, unaweza meditate. Hata kama God hata kuongelesha at that time, you get to think about yourself. You're alone at that time. You'll get to feel the pain where you are not feeling. Unaweza jipanga ama unaweza jifikiria. Najua hii life kama sasa hapa naye tunaishi sana, tunajisahau. As in tunajisahau. Okay, what am I living for?
Okay.
Unaona? Why have I waking up this early? Kwa nini nimeenda kwa hii kazi? Kwa nini hii kampuni? Kwa nini hii nguo leo? Hizi vitu zote tuliomba God desires tangu tuwe wadogo, tumeomba desires of our heart, desires of our heart. Sasa zimekam, tuko too busy, hatu recognize ziko, lakini bado tunaitisha tu.
Do you think wewe kuwa kule ndani ilikuwa mpango wa Mungu?
Kwani?
Kwa hiyo hujuti kuwa pale?
Lakini sasa wewe unajua tu kuwa hapa sasa.
Hapana.
Na tuseme ushuke hapa chini, sisemi iwe. Kikanjua pato umepark mbaya, kanduthi kako hapo. Ama range yako hapo.
Amen.
Umeenda inakam. Kaa hiyo ndo unapenda, labda Probox pia, lakini wewe imagine sasa umeshuka umeenda cell. Wewe ulikuwa umepangia hiyo?
Hamna kabisa.
But ime happen. Ni will ya God. At the end of it all, may God's will be done. Kuna vitu mbili, Chris. Unaweza kuwa umefanya dhambi ama umekuwa mgonjwa, lakini kwa sababu either umekuwa mgonjwa ama uko kwa shida kwa sababu ulifanya dhambi. Lakini tena kuna kitu moja watu waelewi, unaweza kuwa kwa shida ama umekuwa mgonjwa, si ati kwa sababu umefanya kosa ama umefanya dhambi, ni kwa sababu God anataka kuwa Glorified at the end of it all. Umepitia hiyo shit. But wakati at the end of it all umechomoka. Ni God amekupitisha hapo. Vile vile kama jewelry zetu tunapenda kuvaa, akina gold, akina diamond. Kuna mahali huwezi napitia ndio itokezee ile design diamond, lazima ndio ile design ya diamond itokezee venye unataka.
Lazima ipitie moto sana.
Imepitia chisel ingine kali sana, unaona?
So wewe unahisi Mungu amekupangia kuna makubwa yanakuja.
Kila mtu, as long as you get a chance to wake up, Chris, as long as Ray una get chance ya kuamka, umethank God, umefanya dua yako, umeomba Mungu wako, God ako na plan na wewe hiyo siku. Hata inaweza kuwa si yako, anataka ureach mtu mwingine. Maybe kwa kumsalimia.
Do you think you deserve whatever you went through?
Nobody deserves that.
Nobody deserves that.
No one.
Umesema mara nyingi kwa interviews kadhaa kwamba hata your worst enemy hawezi tamani apitie mambo ambayo ulipitia.
Lakini sasa siongelei kijela, nasema tu mambo ambayo nimepitia. Siongelelei mambo na kesi ama jela, mambo tu ambayo nimepitia. As in realization yangu ya kusema sasa nataka kukuwa closer to God, not because of what happened to me recently. It's what has been happening to me since I was young. Since sasa nianze kurealize I'm a grown up, I'm human, this is what I'm supposed to be doing, this is not what I'm supposed to be doing. I've been through a lot. And again, the only time I have peace, because naweza tamani sana kukuwa na furaha, kukuwa happy. But happy inakuja na mambo mob. Energy una lose. Huwezi kuwa happy all the time. Utachoka. But kuna kitu moja tutafutagi, peace. I better have peace than keep on smiling and giving you plastic smiles kwa picha.
Okay.
Get peace. Kwa nini mnasema mnahitaji amani kwa nyumba? Because umekuwa chaotic huko nje.
Mahustle na nini, so you just need to chill and have peace.
Yeah, whatever you just want is peace.
Jowie, umesema kwamba haujaamua kuimba mziki wa gospel kwa sababu ya changamoto ambazo ulipitia kule ndani, ni kwa sababu ya maisha. Okay? Na nobody expected we kuingia katika mziki. Ili tupige sote tatu bila. Okay? Now to make it even crazy ni kuimba mziki wa injili.
Na zinakaa.
Na bado zingine za kama.
Wewe Chris, umesikiaje wewe?
Amazing.
Nimesikia, okay, siruhusiwi kuzungumza.
Ray hajasikia lakini
Manager anaangalia na macho mbaya kwa sababu siruhusiwi kusema. But amazing stuff. Amazing stuff.
I'm humbled, man.
Kwani ni Kamiti ndio ilifanya ukarealize, naweza imba?
Hapana, hata sitaki, nimekwambia hata si mambo na jela. Nilianza kuimba mi kitambo.
Kwa hivyo tuseme kama ile story ya jela ingekuja, ungekuwa unaimba mambo ya mayengs na nini mbaya sana.
Ah ah. Hakuna. Si mambo ya jela, si mambo ya kesi. It's nothing to do with that actually.
Hii nishikilie. Unamwambia nani akushikilie?
First of all, it was a Thanksgiving. That's when nilianza na hiyo ngoma. Not that there was anything extra from that. There were only two things. I was giving thanks to God from mahali amenitoa since, as in through life. Not only kenye imenifanyikia saizi ama juzi ama jana, hapana. Throughout life amekuwa na mimi. So I need him to hold me more. And I just wanted to attract one person mwenye ata feel the same, that despite hizi potholes tuko nazo, hizi rumishes, na hii vita yenye tunang'ang'ana nayo ya kuhustle, tukumbuke kuambia God atushikilie, cause ni yeye tu ndio hubaki. Nimekwambia ama amateurs so called friends hakuna.
They will all go.
Hizo ni fisi na zikimalizana na mfupa zinafanya nini?
Wanawachana nayo mfupa.
Jowie, nataka kujua unaimba gospel ama mziki wa kawaida? Kama ni zote mbili, huoni kama vile kidogo unawachanganya watu kama unafanya miziki yote miwili?
Mi sitaki kuchanganya mtu. Kitu ya kwanza Ray, nyinyi wawili mnaelewa mziki sana.
Yes.
Kuna mziki ya shetani?
Hamna, kwa sababu Mungu ndo anakupa hiyo talanta.
Asanteni, si nimekujibu Ray.
Shukrani sana. Tusikize hiyo ngoma.
Mjanja.
Ngoma inajulikana kama Nishikilie. I don't know kama umeona hiyo video, nenda kwa YouTube sasa hivi, YouTube channel ya Jowie Irungu. Go check out the video, inajulikana kama Nishikilie. Alafu ukiangalia ile video kuna mtoto mdogo pale.
Chris.
Lazima nizungumzie.
Chris, ungeniambia niimbe acapella jana mtoto.
Akapela utaimba?
Huyo ni Vixen.
Huyo sio Vixen.
Vixen.
Ulisema kama huyo ni mtoto wako tutakuwa tunamzungumzia.
Ah, yeah.
Itambe.
That's my confidence. Yeah. Oh. Ni mikosi, mikosi taabani, mimi siwezi.
Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nishike, nishikilie, mwamba ni salama, mwamba ni salama, nishike, nishikilie. Mwamba, ni mwamba, ni mwamba ni salama. Ooh, yeah. Yeah. Ni wewe, ni wewe wazijua, napanda shuka, ni wewe wazijua. Ooh, ni wewe wazi, yeah.
Kibao kinajulikana kama Nishikilie yake Jowie. Okay, at first tulisikiza tukadhani labda tu ni mazingaombwe kwa studio pale Safi Records. But man, no, as in seriously bro, you can you kwa mziki unayo bro.
I'm humbled, man.
You have what it takes bro. As in to forget hizi ma side shows and everything.
Grace ya God. True.
You got what it takes bro.
Kutoka kwako mimi naichukua.
Aminia mzee.
As long as daktari amesema homa hakuna, mi naikimbilia.
Yeah. Then keep the consistency bro.
Bless.
Isiwe tu watu wadhani ulitoa mziki kwa sababu ya hype, ilikuwa umetoa mziki kwa sababu music is in you man.
Zinakuja.
Zinakuja zingine.
Zinakuja.
Nataka nikuwe, how long are we getting the next jam?
Muneja.
In how long?
Muneja.
Less than 2 weeks.
Less than 2 weeks. Hold you accountable. Manager bado nangoja reply message yangu ya Thursday. It's okay. But anyway, nikifunga mchezo bro, kwa hiyo video inasemekana kwamba you did the video with your daughter.
Chris, do you have a child?
I have two amazing girls.
Shanijibu.
Sijakujibu bado, mimi nimekujibu swali langu. Wewe hujajibu swali langu.
Ndio au la?
Now.
Ndio au la?
Ndio.
Eh, ndio yangu.
So you did, oh, amazing. Mtoto ana miaka mingapi huyu?
Ah, tuwezi sema iweje.
Anakaa lakini miaka 2 hivi eh?
Eh?
Alipatikana ukiwa nje ama?
Sasa hii mziki Chris. Chris, hii mziki.
Anaitwa nani yule mtoto?
Eh, hii mziki Chris sasa.
Huyu jamaa
Naona hii mziki Chris.
Yes.
Eh? Sasa kuna ingine inakuja,
Nani mtoto?
Eh.
Hebu isikilize.
Sawa. Anyway, Jowie, thank you so much for your time, my brother.
I'm humbled bana then.
Keep on pushing, bro.
Hata ingine naileta tu hapa hapa hivi muipakue.
Karibu anytime, anytime, anytime.
Ilete, ilete, ilete.
Tuambie Ray atafute marafiki.
Asante. Marafiki hawapo.
Wapi?
Amna.
Ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi wewe?
Tuonane jamani.